Msanii wa Bongo Flava Mbosso kutoka kwenye lebo ya WCB ambayo inasimamiwa na bosi mwenyewe Diamond Platnumz yuko zake nchini Marekani kwa ajili ya tour ambayo imepewa jina la Mbosso Khan USA Tour, akizunguka kwenye maeneo tofauti tofauti. Ameanzia Phoenix, Arizona kule ilikuwa ni tarehe 10, baadaye kaenda Washington ilikuwa ni tarehe 11, na sasa hivi anajipanga tarehe 17 huko Geneva. Sasa akiwa nchini Marekani bwana, kuna taarifa ambazo si njema sana, ingawa tunashukuru Mungu kwa sababu ametoka akiwa mzima, na hii ni kutokana na ajali ya gari ambayo Mbosso ameipata nchini Marekani. Akiwa katika mizunguko ya hapa na pale amepata ajali hiyo ambapo alikuwa na mwenzake. Sasa Mbosso yeye mwenyewe ametusanua kupitia Insta story yake, na hapa anaweka maelezo yote, ambapo ameandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story ya kwamba amepata maumivu kwenye mbavu upande wa kulia, bega na uti wa mgongo, ila yuko salama kabisa. Kwa hiyo ameandika nikinukuu, maumivu kwenye mbavu upande wa kulia, bega na uti wa mgongo, ila niko salama kabisa, alhamdulillah. Ameandika Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wacha nikuachie hii video mwenyewe akieleza kile ambacho kimetokea na uone namna ambavyo polisi wamefika eneo la tukio kumsaidia, lakini pia na mpaka anaondolewa hapo na nini na kila kitu, gari hilo lililopata ajali lilivyoondolewa na kila kitu. Hebu tazama video hii.
Okay. Perfect. Yeah.
Is it working?
Acha, yeah, acha twende huko tuone.
Yeah, twende tu kule juu.
Naam, bwana, tunachoshukuru Mungu basi ameweza kumponya kwenye ajali hiyo, na kitu kikubwa cha kushukuru. Basi majukumu mengine yaweze kuendelea. Tunaamini kwa hiyo shida ndogo ambayo amepata, basi ataimarika na ataendelea na kazi zake vizuri zaidi. Subscribe hapo, endelea kupata habari zetu nyingi zaidi.